Taifa haliwezi likajengwa na mtu mmoja. Taifa linajengwa na watu wengi ambao wana uzalendo na wana nia ya kulipambania taifa kwa hali na mali. Mimi naitwa Hussein Kubwa na hii ni Congo Media. Nimeamua kusapoti nchi yangu ya Kongo kwa njia ya kuchambua yale ambayo yanayoendelea nje na ndani ya taifa letu. Leo nimekuja nizungumzie kuhusiana na wito wa Tshisekedi ambao amewaita wadau mbalimbali wa siasa na wa kawaida kuja huku Kinshasa kukaa chini mezani kuzungumzia mwafaka wa taifa na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukakaa pamoja kama wazalendo kuhakikisha kile ambacho kinachoendelea Goma, Bukavu, huko Sud Kivu na Nord Kivu, East ya Kongo, ambapo ndipo sehemu ambapo imeathirika sana kuhusiana na haya mavita ambayo yanayoendelea nchini. Na haya hayajaanza leo, yameanza toka kipindi Kabila yupo madarakani. Na hivyo tushasikia maoni tofauti tofauti. Ikiwa mimi na wewe tunajua kikundi hichi cha M23 au makundi ambayo yanayoua wananchi wetu ambao hawana hatia yanaongozwa na Kabila, ni mifumo ambayo Joseph Kabila ameiacha kipindi alipokuwa madarakani. Baada ya yeye kuondoka, alifikiri Tshisekedi ataenda kwenye ule mfumo ambao yeye alikuwa nao. Tshisekedi akaenda mfumo anaoujua yeye, ambapo mimi na wewe Wakongomani tunatakiwa tumsapoti kwa kile ambacho anachokifanya. Issue sio yeye kukaa madarakani. Issue ni yeye kuhakikisha amefanikisha ile objective ya sisi Wakongomani, kuhakikisha hawa waasi wameondoka nyumbani kwetu na nchi yetu imebaki ina amani, kwa sababu nchi ambayo ina amani, ina utulivu, ni nchi ambayo itakayopata maendeleo. Idea ya Tshisekedi ya kutumia diplomacy kwenda nje ya nchi kuivunja mikataba ambayo Kagame aliiwekaga kipindi Kabila yupo madarakani ni njia ambayo inaweza ikatuletea amani kwa muda mrefu, sio kwa sasa hivi, kwa sababu kuna utofauti kati ya kutuliza vurugu na kuifanya vurugu iishe isikuwepo tena. Hicho ndo kitu ambacho Rais Tshisekedi anachokipambania, na ndio maana ukiangalia vizuri kipindi wameenda huku Washington kufanya zile sign, ndo kipindi cha kwanza ambacho mimi nimemuona Kagame ana hasira, Kagame anaitisha press, Kagame na yeye hana amani kabisa kwa sababu ya mifumo ambayo Tshisekedi anayotumia. Mimi niwaibie siri, Tshisekedi ni kati ya wafanyasiasa wazuri ambao wapo kwenye nchi yetu. Tuachane kwanza na unafiki, tuachane kwanza na tunamtaka nani au madarakani, lakini Tshisekedi ni mfanyasiasa mkubwa sana na mbinu anazotumia ni mbinu sahihi ambazo zinazotakiwa kutumika kukabiliana na Kagame. Maana Kagame ni mtu ambaye amewiva sana, tusiwe waongo, ni mtu ambaye anayejua system za wizi, za uhalifu. Yaani anafunza taifa lake kwa masuala ya wizi na uhalifu, jasusi. Ukiangalia wananchi wake ni watu hatari sana kwa masuala ya kuua na kutokuwa na huruma. Hizo ndo tamaduni ambazo amezitengeneza Kagame, na ili kupambana na mtu wa hivi inatakiwa na wewe uwe ni mbobevu sana wa siasa. Ndo hichi ambacho Tshisekedi anachokifanya akiwezi kikaleta matokeo mazuri leo. Hii system ambayo anayoitumia Tshisekedi ni system nzuri sana ya kukabiliana na Kagame. Ikumbuke kwamba Kagame yupo madarakani toka bado yupo kijana. Hawa watu wa Rwanda hawahitaji mabadiliko, ni watu ambao wanaofuata kile anachokisema. Hii ni dictatorship. Kwa hiyo yeye amepanga mipango yake kwa muda mrefu sana. Ukiangalia rais wetu ni mtu ambaye ana muda mfupi sana. Kukabiliana na Kagame tunahitaji mtu ambaye hatakuwa na mifumo ya kupingana naye kwa muda mrefu, na ndio maana mimi na support swala la wale ambao waliopitisha sheria ya kumwacha Tshisekedi haendeleze muhula wa tatu, na hata wa nne anaweza akachukua tu, maana plani yake ni nzuri. Sisi hatuhitaji rais ambaye atakuja asapoti hichi ambacho anachokipigania hawa wapinzani. Wapinzani wanapigania nafasi, wapinzani wanapigania Nini waingie madarakani. Unajua mtu akishaingia madarakani hata zile sera ambazo anazozitoa zinakuwa questionable. Yaani unauliza mbona aliahidi hichi, aliahidi hichi, mbona hajafanya? Lakini hatua ambazo anazozipiga Tshisekedi mimi nazisapoti, na hivyo nimekubaliana na wale wakongomani ambao walopitisha ile sheria ya yeye kukaa madarakani au kuendelea kuiongoza nchi yetu. Wale ambao mnaoleta malalamiko, kwanza Tshisekedi hajapita kwa nguvu. Miula miwili ambayo Tshisekedi ameingia madarakani, watu walipigiwa kura kama kipindi kile wakongomani walivyompigia vote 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 Kabila kipindi ameingia madarakani ile miaka ya 2000 nakumbuka ile. Yeye ameingia kiuhalali, baadaye akaanza kujiongezea miaka, lakini hakuna chochote kile ambacho amekifanya, na vurugu ambazo zinazoendelea nchini kwetu sasa hivi, yeye ndiye ambaye anaongoza. Na kama mmesikia kile alichokisema Corneille Nangaa, alisema kwamba anaweza akampisha Kabila hao kiongozi wa hawa waasi ambao wapo nyumbani kwetu. Kwa hiyo hii mikakati ambayo hipo huku ni mikakati ambayo wameungana Kagame, Corneille Nangaa pamoja na Kabila, maana hata uraia wa Kabila upo na doubt. Kwa wale ambao wanaofuatilia masuala ya siasa, kuna wakongomani wengi wamequestion kwamba Kabila sio mkongomani. Hata mimi ninakubaliana nao kwa kusema kwamba sio mkongomani, maana huwezi ukasapoti wananchi ambao wapo huko East, wao wanauawa huku wewe unadai kwamba unapigania haki. Haki gani hiyo ambayo unayopigania huku wananchi wanauawa? Badala ya kutafuta mazungumzo kwa amani, ninyi mnaua wananchi wetu. Hiyo imeonyesha kwamba nyinyi hampo pamoja na sisi, na kama ninyi ni Wakongomani, mnaona mmeonewa, mnaona kuna mambo hayaendi vizuri, mnataka mpate nafasi, njooni huku Kinshasa ambapo mmeitwa, mje mfanye mazungumzo ndani ya nchi. Haya masuala yanatakiwa kufanyika ndani ya nchi, lakini inavyoonekana kwamba Kabila pamoja na genge lake wamekataa, wamesema kwamba ili wafanye mazungumzo inatakiwa kuwe kuna mtu ambaye atakaa pale katikati kutoka kwenye Umoja wa Afrika, akae pale kusuluhisha na mazungumzo haya yawe nje ya nchi. Sisi Wakongomani tumekataa mazungumzo ya nchi yetu kwa sababu ya amani ya taifa letu yanatakiwa kufanyika nchini. Tunajua tuna watu ambao wanaweza wakakaa mezani wakalifanyia mazungumzo mazuri, wakasimamia vizuri nchini kwetu. Baadhi ya wadau wa makanisa, baadhi ya wadau wa mahakama wanaweza wakakaa chini kama wazalendo kutafuta suluhisho ya nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili hao ambao wanaokufa huku Fizi, maeneo haya ambayo yameathirika wasiendelee kufa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu. Tshisekedi ameitisha mazungumzo kwa wadau mbalimbali huku Kinshasa. Haya mazungumzo hayatohusisha mtu wa nje. Hichi ndo alichokisema. Haya ni mazungumzo yanayohusisha wakongomani wote kwa pamoja ambao wanaohisi kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike, na huu ndo mwanzo ambao unatakiwa kila mtu ashiriki ili wafanye mabadiliko ya katiba ambayo itawanyima sauti hawa ambao wanaodai kwamba wanaonewa ni wakongomani na wao wana haki za msingi. Wanamtuhumu Tshisekedi ndiye ambaye anayesababisha haya mauaji, kipindi haya mauaji yanaongozwa na wao na wananchi wetu sisi ndio ambao wanawaathirika sana, kwa maana ile mikataba ambayo imeenda kumpa nguvu Kagame pamoja na magenge haya ni Kabila ambaye ameacha ameyasaini. Kipindi hicho cha zamani, ikumbukwe kwamba Kongo ilikuwa hairuhusiwi hata kununua silaha. Kwa hiyo nguvu ambazo zilikuwa zikipatikana huku kwenye haya masuala ya vita, walikuwa ni hao ambao wauaji ambao wanamiliki masilaha makubwa, madroni wanayo. Hasa sasa hivi makao makuu yao wameyaweka hapo Goma. Goma ni sehemu ambapo wanapitisha masilaha, wanapitisha kila kitu. Hapa ndo ambapo wamejisatiti kabisa. Kwa hiyo mkongomani yoyote ambaye unaishi hapa Goma, uishi hapa kwa umakini sana, maana hili ni eneo ambalo serikali haipo. Haya maeneo ya Fizi, serikali yetu haipo kivile, ni maeneo ambayo yapo kwenye misukosuko sana, na hivyo Tshisekedi ameamua kupambana na hao watu kutumia mifumo wenyewe walioitumia. Hii ndio mifumo ambayo imeathiri nchi yetu kwa muda mrefu sana. Kagame aliendaga Pamoja na Kabila wakaenda kuaminisha wazungu kwamba haya maeneo ni ya kwao na hao ambao wanaopigana huku ni Wakongomani na wanatafuta kupigania kitu ambacho ni cha kwao. Hivyo akasaini mapepa na hizi nchi za Umoja wa Mataifa, maana hizi nchi ndio huwa zinakuja kufaidi haya madini na vitu vingine, na maeneo ambayo yameathirika ni hayo maeneo ambayo yanayopiganwa vita. Kwa hiyo nyinyi watu ambao wapo huko Goma mnaodai madai mbalimbali, ninyi wafanya siasa ambao mnaosema kwamba mmeonewa, ninyi watu ambao hamumpendi Tshisekedi, kama wazalendo, kama mnaipenda nchi, jitahidi kuitikia huu wito wa kuja hapa Kinshasa kufanya mazungumzo. Naona hamtoogopa ikiwa ninyi mnapigania haki ambayo mnayojua kwamba hamtoonewa. Lakini mkianza masharti, ninyi ni akina nani? Mtoe masharti kwa mkuu wa nchi. Ninyi mna ridhaa gani ya kumpangia mkuu wa nchi ambaye amepewa ridhaa na Wakongomani? Hata kama wewe haupendi kile ambacho anachokifanya, lakini kipindi uchaguzi unafanyika yeye ndiye aliyeibuka mshindi, inatakiwa ukubaliane na kile ambacho anachokisema. Haina haja ya wewe kuongea ongea. Kama unataka amani, kama unataka nafasi, kama unaona unaonewa, kama unahisi wewe ni Mkongomani kuna kitu hakipo vizuri, basi hakikisha umeitikia huu wito ambao umetoka huko Ikulu Kinshasa, ili mkae chini kama wazalendo, kama ndugu. Naamini mtapata suluhisho ya kile ambacho mnachokipigania, ikiwa nia yenu itakuwa ni nzuri. Lakini najua nia yenu sio nzuri, ndio maana mmetoa oda kwamba kuwe na mtu ambaye atakayekuwa katikati kwa Umoja wa Afrika au Umoja wa Kimataifa, ambapo mazungumzo hayo yafanyike nje ya nchi. Huko nje ya nchi mtaenda kufanya siri gani? Mtaenda kufanya nini na nani? Hata sisi hatuwezi tukakubali Tshisekedi aende aongee na nyinyi huko kusaini mapepa ambayo yataiongezea nchi yetu machungu, maumivu, mauaji. Sisi tunachokitaka muiache nchi yetu kama ilivyo. Rwanda ina mipaka yake na Kongo ina mipaka yake. Mpaka pale ulipoishia hapo ndipo kwenu. Majirani ambao mna roho mbaya, majirani ambao hamna huruma, majirani ambao hamna shukurani. Toka mwanzo kuibia nchi yetu, mmejenga Rwanda yenu, mmeifanya Rwanda ionekane nzuri, nchi yetu ionekane mbaya. Mmeifanya nchi yetu isiwe na watalii, mmeifanya nchi yetu iwe kwenye listi ya nchi ambazo zina alama nyeusi, ambapo mtalii anaambiwa kwamba usiende huko kuna mauaji. Ni nyinyi ambao mnayoikosesha nchi yetu maendeleo, ni nyinyi ambao mnaoikosesha nchi yetu amani, ni nyinyi ambao mnaowakosesha wananchi wetu usingizi, kufanya maendeleo na kuhakikisha nchi yetu imeingia kati ya nchi za Afrika ambazo zinazokuwa na maendeleo, maana kila kitu sisi tunacho, na ndio maana hamtaki kutoka hapo. Lakini kuna siku mtaondoka. Na mimi na support kile ambacho wanachokifanya wale ambao walitoa ile sheria ya kumpa Tshisekedi kuendeleza muhula wa tatu. Mimi nipo nao pamoja kama mzalendo, naona mbele, nimesapoti hizo hatua za Tshisekedi kuiongoza nchi yetu, maana bora Tshisekedi aongoze nchi yetu kuliko mtu mwingine ambaye anayepigania kitu tofauti ambacho anachokipigania Tshisekedi. Tshisekedi hata kama anatumia rasilimali zetu vibaya kama mnavyodai, mimi naona ni mtu sahihi kwa hichi kipindi kuiongoza nchi, na hivyo mchakato wa kubadili katiba utaendelea, mtake msitake. Mimi naomba Tshisekedi asimamie programu yake ya kuhakikisha katiba imebadilishwa, maana hii katiba ndo inayowapa sauti hawa ambao wanaoongea huko nje, ndo inayompa sauti Kabila ambaye muhula wake umeisha, angetakiwa apumzike kabisa, awe mstaafu, akae kimya, asingilie masuala ya siasa, asicreate haya magenge ambayo yanayodistract serikali yetu isifanye maendeleo. Maana sehemu ambapo kuna vurugu maendeleo hayawezi yakaja, sehemu ambapo kuna vurugu watalii hawatoingia, wawekezaji hawatoingia, na hicho ndicho kitu ambacho kinachoizuia nchi yetu isiwe na maendeleo, nchi yetu irudi nyuma, nchi yetu isipige hatua kwa upande wa usafiri wa anga, kwa maana hata anga la Kongo alipo safe, maeneo mengi ya Kongo yanaonekana yapo safe kutokana na watu wengi Shika silaha, silaha zinashika watu wa kawaida kuliko kushika jeshi la taifa. Kwenye mataifa mengine jeshi la taifa ndilo ambalo linaloshika silaha. Tutakuja kuongelea na masuala ya kushika silaha nchini ovyo ovyo, lakini topic ya leo ilikuwa inahusiana na wito ambao mmeitishwa ninyi ambao mnaokuwa mna madai tofauti tofauti, mje huku Kinshasa mfanye mazungumzo kama wazalendo mnaoipenda taifa letu, kwa kuhakikisha mmetafuta suluhisho ya kile ambacho kinachoendelea huko Eastern Congo, mauaji, watu kutekwa, watu kunyanyaswa, watu kubakwa, watu kupotea kwa sababu ya ubinafsi wenu na wizi wenu ambao mnakuja kutafuta nchi ambayo siyo yenu. Hii nchi siyo yenu, mnatafuta uzalendo ambao hamna. Mzalendo huwa hadai uzalendo. Sisi wazalendo tunajua hii ni nchi yetu na hakuna nchi nyingine tofauti na hii, lakini ninyi tunajua mna nchi mbili, mpo huku mpo huku, mnakaa huku Kongo ili muwe mnapora rasilimali zetu kuiendeleza Rwanda kama mnavyoiona Rwanda sasa hivi imepiga hatua kwa rasilimali ambazo sio zenu, rasilimali za wizi. Lakini kuna siku haya mambo ambayo mnayoyafanya yatawarudilia siku moja. Kuna mtu mzalendo atakayeingia madarakani atafanya mabadiliko. Kagame hatakuwa hapo madarakani milele, au mtu mwingine mbaya atakayekuwa hapo hatakuwa milele. Kuna siku Kongo itakuwa na nguvu. Kongo itakuja kujibu kile ambacho mnachokifanya nchini, na hiyo siku mtashangaa, na hiyo siku itakuwa ni siku mbaya sana kwenu nyinyi waasi wa nchi yetu, nyinyi ambao mnaopigania kitu ambacho msichokijua. Hili taifa ni la Wakongomani na Wakongomani peke yao. Kila watu wana nchi yao, sio sisi ambao tuliokata mipaka. Malengo yenu ni kuja kuigawa nchi yetu mara mbili ili muitumie kuijenga nchi yenu, na hilo ni jambo ambalo sisi Wakongomani tumelikataa na hatulitaki litokee. Kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa, nipo Cleveland kama ninavyowaambia. Wewe kama Mkongomani ulipata nafasi ya kuitazama video hii mpaka mwisho, umefanya kitu kizuri sana kwa kusapoti ndugu yako ili taarifa zetu ziwafikie Wakongomani waliopo sehemu mbalimbali